Wa Kenya
Tunachangia pakubwa sana
kwa uchumi wa nchi yetu.
Rais wetu kwa malengo yake manne
ameuzingatia.
Alipochukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta alikariri malengo yake ya kuimarisha sekta ya viwanda humu nchini. Rais Kenyatta alizindua nguzo ya ustawishaji viwanda chini ya ajenda kuu ya maendeleo kuambatana na malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 ili kuongeza mchango wa sekta hii kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi hii, kuunda nafasi zaidi za kazi na kuhimiza Wakenya kununua bidhaa zilizoundwa humu nchini.
Under this pillar, we will focus on the following key areas, notably agro-processing, fish processing, leather, textiles, apparels, iron and steel, oil, mineral and gas, and construction materials.
The manufacturing sector is set to contribute to job creation within the country, because manufacturing is one of the highest job employers within a country. The other role of the manufacturing sector is the role it plays in terms of forward and backward linkages and integration within a country.
Uzinduzi upya wa viwanda vilivyofifia miaka ya hapo awali ilikuwa mojawapo ya mikakati ambayo Rais Kenyatta aliipa kipaumbele.
One of my administration's key priorities has also been to revive state undertakings that have been designated as dead capital. I have done this as part of our big push investment because the utility of these state undertakings could not be allowed to go to waste.
Kati ya viwanda ambavyo Rais Kenyatta alizindua upya ni kiwanda cha Rivatex. Kufikia sasa, serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 3 katika ukarabati wa kiwanda hiki. Hii imechangia pakubwa katika kuunda nafasi za kazi zaidi ya 1000 ikilinganishwa na takriban 400 zilizokuwa awali.
Hii ilikuwa ni mawazo mzuri sana kwa serikali yetu kusema twende kwa njia ya viwanda. Kwa sababu ya nini? Viwanda inaandika naajiri watu wengi sana. Zaidi ni vijana wapate kazi, waweke pesa kwa mfuko, na inasaidia watu wengi sana kutoka all the value chain, kutoka kwa mkulima, kwa jina, kwa sababu kama sisi na ile watu wanawasa sasa kuuza hizi manguo. Kwa hivyo pia itasaidia Kenya yetu tuwe na foreign exchange.
Tangu Rivatex kuja na ikaajiri wa mama, tumejituma wenyewe, tunajitegemea, si wale wa mama wa kungoja mzee, ninunulie kiberiti, ninunulie sukari. Tumejituma, tumejifunza kujitegemea.
Kitambo tulikuwa na kazi ngumu sana, manake ilikuwa mashine ya analog. Lakini saa hii nikiangalia mashine ya digital ya kisasa ambapo mashine yenyewe inafanya kazi. Sisi kazi yetu ni kuipea tu vipimo ambayo inatakikana, alafu yenyewe inatutolea ile kiwango yote, standard yote tunataka.
We are laying an additional brick to the realization of our commitment to create more opportunities for our people. Today, we move even closer to accelerating the expansion of our national cake through the manufacturing sector as we cement our place of pride in the community of nations.
Wakulima wa pamba nchini pia wana matumaini mengi kutokana na kiwanda hiki.
Tumerudi kwa pamba na nguvu yote, tukitaka kufufua viwanda vyetu vyote vya pamba, tukitaka kuhakikisha Kenya yetu hatutena tulesi mboto, bali tuna ile kitu ile ambayo inaweza kutuwezesea watoto wetu wakule, watoto wetu wafae, watoto wetu wasome. Kitu inaitwa pamba saa hii ndio tumeirudia.
Serikali kuu ikaona umuhimu wa kuanzisha hii kilimo cha pamba, wakatumana mashirika ambayo wamekuja wakatufanyia mafundisho jinsi vile tutalima hii pamba, na pamba vile inaonekana saa hii tumeanza vizuri, na hata tumefika katikati, na hata pamba inaonekana vile ilivyo ni mzuri, huu mmea si mubaya.
Rais Kenyatta pia ameendeleza juhudi za kukizindua upya kiwanda cha New KCC huku serikali ikiwekeza zaidi ya shilingi bilioni 2 katika shughuli hizo. Hii imeongeza uwezo wa kiwanda hiki wa kutayarisha maziwa kutoka lita 300,000 kwa siku hadi lita 800,000, hivyo basi Kuwanufaisha wakulima 80,000 ikilinganishwa na wakulima 40,000 hapo awali, mbali na kuunda nafasi za kazi zaidi ya 2,000 kwa Wakenya wanaofanya kazi hapa.
Kuboresha viwanda ya KCC ni kuonyesha ile stability. Wakulima hawatahangaika kwa biashara kupata soko ya maziwa, na hiyo ndio kitu ya maana yenye imesaidia. Na hata saa hii tunaangalia ile mazao yenye tunatoka kwa kampuni ya KCC, tunaangalia soko ya nje ya ndio Wakenya wazidi kufaidika na kazi ya maziwa.
As a young person, I'm very thankful for this opportunity because through the modernization of new KCC, I'm able to get a place to work, a way to find the source of income, which was really hard before, but for now at least I have something to do here.
Serikali ya Rais Kenyatta pia iliongeza juhudi za kuzindua upya kiwanda cha Kenya Meat Commission. Mabadiliko hayo yameongezea uwezo wa kutayarisha nyama wa kiwanda hiki kila siku kutoka mifugo 8 hadi 185 na hivyo kuwanufaisha wakulima wengi ambao kufikia sasa wamelipwa zaidi ya shilingi milioni 600, hali ambayo imeinua uchumi wa sehemu mbalimbali nchini.
KMC has resuscitated the outlets that KMC have, collecting today approximately 1 million shillings every day. Previously, this outlet collected 8,000 shillings daily. This 1 million translates to 30 million every month and Kenya shillings 3.6 billion annually in just one outlet. Before September 20th, such revenue would have been impossible.
We have had to synergize between the KDF competencies that we have in very particular areas and also the KMC competencies that they have. And together, synergizing, we have been able to turn around this KMC over a period of 5 months.
Tuko tayari, tuko tayari. I say, tuko tayari, tuko tayari.
Katika juhudi za kuwapa vijana wa taifa hili fursa ya kujiendeleza, Rais Kenyatta alitilia mkazo ukarabati wa kiwanda cha kutayarisha nguo katika kitengo cha NYS cha Ruaraka. Serikali imewekeza shilingi milioni 500 katika ukarabati wa kiwanda hiki ambacho kufikia sasa kimewaajiri vijana 400. Kiwanda hiki kimetengeneza sare zaidi ya milioni 3.4 za vikosi vya humu nchini na pia barakoa zaidi ya milioni 3.6.
NYS has become a critical player and also an enabler of the Big Four agenda across the four pillars, but particularly in food security and manufacturing. Today, we are glad to note that the Textile and Garment Technology Institute has been modernized through the acquisition of new machines and equipment to enhance efficiency and quality.
NYS imenisaidia to achieve my dream because ile course nilikuwa nataka tayari I'm pursuing it, and the skills ile yenye nimepata hapa, they are of high standard, kwa sababu kama ni upande wa practical, mnafanya practical like the one we are doing right now, na mko na mwalimu mpaka mnamaliza. Kama ni theory, the same case applies, mko na lecturer pale kwa class, mnafanya mnamaliza.
Wakati nilikuja hapa after masomo yangu, niliweza kuingia hapa kama mimi mlemavu. Hii kazi imenitoa mbali, imenisaidia, nimeweza kuhitimu shughuli zangu, nikaweza kusaidika pia nyumbani.
NYS imenisaidia juu sijahangaika. Nilimaliza shule nikapata kazi. Hiyo kazi ndio inanilisha, inanivalisha, inanilipia nyumba na inanisaidia hadi watu nyumbani. Kazi hapa ni mzuri juu unajua ukiwa akili yako ikiwa ya busy haufikirii mambo mbaya kaa kwenda kuiba juu uko na mshahara. So NYS inasaidia vijana sana juu wanatoka kwa ulevi, kwa hizo madawa, kwa wizi, wanasaidika.
Tujenge Kenya, Kenya iende.
Kustawisha biashara ndogo na za kadri ni mojawapo ya juhudi muhimu za Rais Kenyatta katika sekta ya viwanda.
I wish to reiterate my commitment to the young people of this country. You are the most important agenda for me and my administration.
Because you are not only our future, but our present. We will continue to ensure that we level the playing field for you through education, training, and we will increase opportunities for you to be the very best of Kenya.
More than 90% of our economy is driven by small and medium enterprises, and we have seen a lot of innovation in this field. A lot of our new products are coming from SMEs, a lot of our new exports are coming from SMEs. So that's something that we are excited about.
Kufikia sasa, serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 6 katika mipango tofauti inayosaidia biashara hizi kupitia taasisi ya utafiti na uimarishaji viwanda, KIRDI. Taasisi hii ina vituo 9 katika kaunti mbalimbali zinazonufaisha zaidi ya biashara 300 kila mwaka.
KIRDI inatupa nafasi kwamba kuna machines nyingi ambaye haiwezi kupatikana nje, na mashini zote ziko sehemu moja, mashini zote ni mpya na ni modern, mashini za kisasa, na wana charge bei nafuu kwa kutumia mashini za hapa.
Mimi mwanabiashara mdogo siwezi lipia research kwa ile cost ya kawaida. Hiyo itamaliza capital yangu yote. Sasa hapa KIRDI ukikuja unapata researcher mwenye ni expert kwa hiyo area unataka. Sasa huyo expert unamwambia, kama mimi nilimwambia nataka kutengeneza marashi, customers wangu wanataka ile marashi inakaa kwa muda fulani na pia wanataka isichoke watoto, isikuwe na ile harufu kali sana. Sasa researcher wangu aliweza kunisaidia kujenga hiyo product kama vile customers wanaitaka.
Wakenya tufanyeni kazi kwa bidii,
Tujenge Kenya, Kenya iende mbele.
Tuzalishe mali na tujitegemee.
Tujenge Kenya, Kenya iende mbele.
Hii ni sawia na huduma za incubation zinazotolewa na serikali kwa biashara ndogo na za kadri kupitia taasisi ya Kenya Industrial Estate na pia kupitia mamlaka ya Micro and Small Enterprises ambayo kufikia sasa imewekeza shilingi bilioni 1.2 kujenga na kukarabati viwanda vidogo vidogo vinavyotumiwa na biashara hizi katika maeneo bunge tofauti.
Recognizing the potential of this sector to transform the lives of many Kenyans, we have made a deliberate decision to prioritize the development of micro, small and medium enterprises as part of our Big Four agenda.
Serikali ya Uhuru Kenyatta ilifanya vizuri kuleta mzee hapa kwa sababu tunapata incubation hapa na inasaidia sisi kufanya kazi hapa na tunafundisha vijana hapa. Kuna vijana tumetrain hapa wamepata grades ya welding tofauti tofauti na fabrication pia wamepata grades tofauti tofauti tukiwa nao tu hapa. Kwa hivyo hii center imesaidia watu wengi sana, hata vijana wale wanapata vibarua hapa wanakuja kila siku, tunachukua vibarua kama watu 20 per day, tunawapatia kibarua, ikifika jioni tunawalipa.
Siku zangu za kwanza niliteseka juu sikuwa najua mahali nitatoa machine, manake nikienda kwa mtu fulani anakuchongea kitu ambaye kulingana na vile wewe unataka haichongwi kulingana na vile wewe unataka. Lakini the moment nilikuja kugundua kuna machines hapa, nimefaidika sana juu kazi yangu huwaga ni precise kulingana na vile mimi mwenyewe nataka na kulingana na vile customer anataka. Kuna mashini zingine ziko pale zimekuja, mashini ambayo ni modern, sio kama zile za zamani tulikuwa tunatumia. Yenyewe kusema ukweli, kazi Uhuru tumeona akiwa ametufanyia kazi poa. Tuchape kazi, Kenya iende mbele.
Serikali ya Rais Kenyatta pia imetilia maanani ustawishaji wa viwanda vya kibinafsi vinavyochangia pakubwa katika kuunda nafasi za kazi na kuendeleza uchumi wa nchi hii. Kupitia maeneo ya Export Processing Zones, viwanda vya kibinafsi vinafaidika na mazingira bora ya kibiashara na kwa bei nafuu. Maeneo kama haya 76 yamesajiliwa huku nafasi za kazi kwenye EPZ zikiongezeka hadi takriban 106,000.
Tumepata mazingira bora because ukiona wawekezaji rasilimali huwa wanatafuta mahali kuna usalama, mahali waweza fanya kazi kwa rahisi, na tunaona shirika la EPZ imetusaidia sana, kwa maana mara nyingi wanafanya kazi ile inaitwa one stop shop, mahali kila kitu inafanyika mahali pamoja. Sasa kwa hivyo unaona wawekezaji rasilimali kama investors wanataka kazi kama hizo.
ili wazidi kuweka rasilimali yao katika nchi.
Kupata sehemu ya kufanyia kazi ni muhimu, maana jengo lenyewe lishajengwa na serikali, kwa hivyo ni sisi tu kuingia na kuendelea na kazi. Jambo lingine pia, unavyoona sisi ni kiwanda cha kutengeneza chakula, so maji na stima ni muhimu sana. Ndani ya EPZ kuna stima ya kutosha na maji pia ya kutosha kulinganisha na wakati tulikuwa huko nje. And then jambo la tatu pia ni wafanyikazi. Wafanyikazi wameelewa hii sehemu, so kupata wafanyikazi si ngumu, ni rahisi.
Hii kazi imenisaidia sana mimi kama kijana. Kama si kazi ningekuwa nimeingia kwa vitu ambavyo havistahili. Ningekuwa labda mimi ni mwizi, ningekuwa mimi nimekuwa kwa vitu za uhalifu. Lakini nashukuru sana hii kazi. Kitu ya kwanza napata mapato kidogo kutoka hapa. Nasaidia wazazi wangu through hii job. Watoto wangu wanakula sababu hii kazi, wazazi wangu wanakula juu hii kazi. So nashukuru sana hii kazi ni mzuri na job tunafanya venye nafaa stahili ifanywe.
Mimi nashukuru Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kutupea nafasi kwa kuleta hizi kampuni. Tulikuwa tunaketi kwa nyumba tunahangaika, lakini inatupea nafasi ya kuajiriwa, tunapata kazi, iko na usawa, haibagui mtu yeyote, kila mtu hapa ako sawa. Imetuletea usawa, imetuletea usalama na imetuletea hakikisho, hasa hii wakati wa COVID-19. Niko sure uchumi umezorota, mambo yamekuwa magumu, lakini ukiwa una mahali ambapo unajitegemea, unaajiriwa, unajua nikilala kesho nitaamka, inakuwa ni shukurani.
Rais Kenyatta pia amekuwa katika mstari wa mbele kufanikisha sera zinazokuza mazingira bora ya biashara humu nchini. Hii imewapa motisha wawekezaji wa kibinafsi na hivyo basi kuunda nafasi nyingi za kazi kwa Wakenya, mbali na kuendeleza ajenda ya ustawishaji viwanda.
Under President Kenyatta's regime, through the initiative of Buy Kenya, Build Kenya, we've seen the government institution buying locally assembled vehicles. That has really promoted the local manufacturing because those vehicles are assembled here in Kenya. We've also seen under the regime of President Kenyatta some favorable legislation that are now put in place. The environment for manufacturing is now becoming more conducive to investors.
For a long time, we have not been manufacturing compound fertilizers in Kenya. So this is the first plant in sub-Saharan Africa that is going to manufacture compound fertilizer. We are designing fertilizers that are meant for the farmers, which means that we are designing fertilizers based on the soil test, on results that we get from your soils. With the vision of the president, I think it is important for everybody to embrace whatever the president is talking about manufacturing sector in this country.
SECO has been in the forefront in supporting President Kenyatta, His Excellency President Kenyatta, in his blue economy and manufacturing agenda by building ships locally, which would otherwise have been imported from other countries. And in so doing, we have also built ships not only for the local market, but also for the regional market. We have created employment in Kenya through employing over 800 people, men and women, who are getting the skills which would otherwise have been imported.
Salwa could not have been here if the Big Four agenda of President Uhuru Kenyatta was not being implemented. Today we could have been importing oil from other countries. But because of that help, I can say the president has really helped. And if this agenda of helping the manufacturing goes to the next 5-10 years, Kenya will be a different country.
Serikali ya Rais Kenyatta pia imeweka mikakati inayofanikisha biashara zilizofadhiliwa kati ya sekta ya umma na zile za kibinafsi, yani public-private partnerships.
Our ability to be able to become an industrialized nation, to be able to create good quality, well-paying jobs for our young people, and to be able to turn Kenya from a country that consumes products from other parts of the world to a country that exports not only her products, but her technology across the globe. And this is a key foundation to that.
Semiconductor ni teknolojia ambayo inajenga controllers, Inajenga radio frequency transmitters, inajenga vitu mingi sana. Na hiyo vitu ni electronics. Hii teknolojia yetu ni ya kwanza nchini Kenya na ni ya kwanza in Africa. Kama ni gari inajengwa ama ni ndege inajengwa, tunataka kuwa pamoja na wengine kuleta hiyo bidhaa kwa hiyo ndege.
Wengi wetu ni millennials kati ya mwaka wa 1999 to maybe 2000 to 2003. Vile tulilelewa tulijua kuwa vitu vyote hutengenezwa vya elektroniki, magari hutolewa nje ya Kenya. Lakini kwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametambua kuwa teknolojia ni muhimu, ametupea hiyo chata ya teknolojia, tumeweza kujinawirisha kama wanarika. Twajua twaweza tengeneza hizi vitu, tuko na hiyo opportunity.
Sekta ya viwanda inapoendelea kuimarika, shirika la Kenya Bureau of Standards lina jukumu muhimu kuhakikisha Wakenya wanapata bidhaa bora.
We are now developing standards at the African level under the African Organization for Standardization, so that we can have harmonized standards, so that we can be able to sell our product not only to the EAC but also to the African continent in general.
One thing I can say, it's KEBS has really supported us because through their standards and manuals on how to formulate these processes, and also they've become more efficient in terms of doing the analysis and providing us with the S-Mark, so it's easier for us to go to the market.
Kati ya malengo muhimu kwenye ajenda kuu ya maendeleo na ruwaza ya mwaka 2030 ni kuwapa Wakenya fursa ya kujipatia riziki. Juhudi za Rais Uhuru Kenyatta za kustawisha viwanda nchini bila shaka zimechangia pakubwa katika malengo haya, pamoja na kuendeleza kauli ya Nunua Kenya, Jenga Kenya, yaani Buy Kenya, Build Kenya Initiative.
Manufacturing output has doubled. In terms of government revenue, it is still a very significant, even higher than some sectors who have got a higher proportion of GDP, for instance. But you will actually find that, and the National Treasury can confirm that, that a large portion of our revenue is generated by the manufacturing sector. So this has been, a good and significant part of President Kenyatta's leadership. It's the fact that manufacturing is part of the Big Four. It's a central part in Vision 2030. Each medium-term plan gives a significant amount of time and attention to manufacturing.
Ladies and gentlemen, when I conceptualized the Big Four, I did so in appreciation of the fact that for us to accelerate the achievement of our Vision 2030, we would need to take a new approach to our medium-term planning and focus on those issues that would have the greatest impact on the well-being of all our people.
Kwa Rais wetu Uhuru Kenyatta, ningependa kusema kwamba tunashukuru sana sisi kama vijana vile ambavyo umeweza kutupatia nafasi ya kuingia katika nyanja hii ya manufacturing, maana tumeona kwamba mambo mengi yameweza kupanuka kupitia na manufacturing.
Mtukufu Rais Uhuru Kenyatta, tunasema ni asante. Tumeona umetutendea mema. Hizi kazi zimesaidia, zikasaidia familia zetu na zikasaidia hata watu wengine ambao tumeajiri kazi. Tumesema asanti, ubarikiwe, ubarikiwe na Ngai akũrathime.